Lazima life jitu. Hizo ndo kauli ambazo zinatawala leo katika vinywa vya mashabiki wa Simba na Yanga. Mechi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu na leo hatimaye tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 inaenda kupigwa pale katika uwanja wa Mkapa. Nikukaribishe wewe mwanafamilia wa Rans Online TV katika kipindi pendwa kabisa cha Sports Corner. Utakuwa nami mtangazaji wako Shafi Kimanga nikiwa na mchambuzi wangu Adam Wakasim, maktaba inayotembea. Karibu Bwana Adam.
Yes, Bwana Shafi.
Tunaposikia ngao ya jamii ama ngao ya hisani, tungependa kujua kutoka kwako historia yake ikoje? Hii ilianza lini na mpaka leo ni mara ya ngapi inaenda kuchezwa?
Ngao ya Jamii huu ni mwaka wa 21, Bwana Shafi pamoja na mtazamaji wetu, na kwa namna ambavyo ilivyo ni kwamba ilizinduliwa mwaka 2001 wakati huo chini ya utawala wa wakati enzi ya chama cha soka Tanzania FAT, kabla kuwa shirikisho, wakati tunaita chama, ilikuwa ni chini ya mwenyekiti Muhidi Ndolanga na katibu wake Ismail Aden Rage, na wakaizindua ingao mwaka 2001 kwa maana iliwakutanisha bingwa wa ligi kuu ya Muungano wakati ule Young Africans mwaka 2000 na bingwa wa michuano ya FA ambaye alikuwa ni Simba Sports. Na tulikuwa tunashuhudia kwamba Yanga walikwenda kucheza klabu bingwa Afrika na Simba akacheza kombe la CAF wakati ule likiitwa kombe la shirikisho. Jamii, na hii ilikuwa ni Februari 9 mwaka 2001 ikaenda kuchezwa ile ngao ya jamii kwenye uwanja wa Taifa, wakati ndio uwanja wa Uhuru, kati ya Simba na Yanga. Na kwa faida ya watazamaji wetu, wachezaji 11, wachezaji 22 ambao walifanikiwa kuanza katika ile mechi ya ufunguzi ya ngao ya jamii, tukianza na waliokuwa mabingwa wa nchi Young Africans, golini alikuwa Doi Moke, namba 2 akacheza Mwanamtu wa Kiweru, namba 3 akacheza mtu mmoja anaitwa Chibe Chibindu, namba 4 akawa amecheza Yahya Isa na center half akacheza mtu mmoja anaitwa Mohamed Abubakar Phantom. Nambari 6 akacheza Waziri Mahadhi, 7 akacheza Saidi Maulidi, nambari 8 akacheza Ali Mayai Tembele, 9 akacheza Idi Moshi Mnyamwezi, 10 akacheza Edby Jonas Lunyamila na 11 akacheza mtu mmoja kutokea Zanzibar kule anaitwa Abdulkadir Mohamed Tash, kocha akiwa Charles Boniface Mkwasa. Na kwa upande wa Simba golini alianza Mohamed Mwameja ambaye alitoka baadaye akaingia Daniel Panju, namba 2 akacheza Barnabas Sekelo, namba 3 akacheza Kuresh Ufunguo, 4 akasimama Amri Saidi, center half akasimama Boniface Pawassa, nambari 6 akacheza Suleiman Matola ambaye ni team captain, right wing akacheza Steven Mapunda, 8 akacheza Shahan Rashidi, 9 akacheza Madaraka Selemani, 10 akacheza Joseph Kaniki na 11 akacheza mtu mmoja anaitwa Shauri Idi. Hiki ni kikosi cha Simba ambacho kilianza. Na tunamtaja Steven Mapunda leo hii Bwana Shafi pamoja na mtazamaji, yeye anaingia katika historia ya ngao ya jamii kwamba ndio mchezaji wa kwanza kuweza kufunga goli, na hii ilikuwa ni kunako dakika 45 ya kipindi cha kwanza, zikiwa zimebakia sekunde chache mpira kwenda half time, baada ya kutokea shambulizi kali kwenye goli la Simba na mpira wa counter attack ambao ulipigwa na Suleiman Matola ukamfikia Steven Mapunda Garincha ambaye alikwenda kumpiga chenga goalkeeper Doi Moke Young Africans na kwenda kuukwamisha mpira wavuni na kuwa bao la kwanza kwa upande wa Simba, licha kwamba mpaka dakika 90 zinakwisha Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 baada ya mabao ya Edby Jonas Lunyamila ambaye alipokea pasi safi ya Idi Moshi Mnyamwezi na bao la pili la Ali Yusuf Tigana ambaye alikuwa ameingia kuchukua nafasi ya Abdulkadir Mohamed Tash. Kwa mpaka dakika 90 zinakwisha Yanga wanaondoka na ushindi wa bao 2-1. Na tukashuhudia kipindi kirefu sana ngao ya jamii haikuchezwa takriban kwa miaka 7 au 8, ikaja kurudishwa tena mwaka 2009 na ikapigwa mechi kati ya Yanga na Mtibwa, mechi ambayo Mtibwa aliibuka na ushindi wa goli 2-1. Baada ya pale tukashuhudia ngao zikichezwa mfululizo kwamba mpaka hivi sasa hapa tulipo. Kwa hiyo ukiangalia historia ya ngao ya jamii, kuanzishwa kwake ni mwaka 2001 chini ya uongozi wa Fati wakati Muhidi Ndolanga kama mwenyekiti na mzee wetu Ismail Aden Rage kama katibu mkuu. Kwa mambo mengi sana yamefanyika hapo.
Na kiashiria cha ufunguzi wa ligi ngao ya jamii namna ambavyo inakwenda kuanza. Mpaka leo unawataja Young Africans pamoja na Simba, wao kila mmoja amechukua mara 6. Na hii wakiwa wanatafuta ngao ya 7 kwa kila timu kwa namna ambavyo imetokea. Lakini tumewashuhudia watu kama Azam FC wakitoa ngao mara moja msimu wa 2016-17 bado kuwafunga Yanga kwa mikwaju ya penalty. Mtibwa Sugar ambao alitoa ngao hii mara moja na wenyewe mwaka 2009 wakiwafunga Young Africans 2-1. Na kwa kipindi kirefu sana ni Simba na Yanga ndizo ambazo zimekuwa zikipokezana hizi ngao kwamba atachukua huyu atachukua huyu, kiashiria cha ufunguzi wa hii michuano na mvuto ambao umekuja kutokea kwa mwaka hadi mwaka, hasa zikihusisha hizi mechi za Simba na Yanga ambazo tunasema Kariakoo Derby.
Kama nilivyotanguliza kukwambia, niko na Adam wa Kasim, maktaba inayotembea. Adam,
Yes.
tukiachana na historia ya ngao ya jamii, hebu tuangalie adhabu ambazo zimewahi kutokea katika hiyo ngao ya jamii.
Na adhabu kubwa ni red card ambazo zinawakumba wachezaji ama makocha wakiwa kwenye bench, lakini kwa pressure ya hasa ngao ya jamii inapokutanisha mechi za Simba na Yanga huwa mara nyingi sana kwa adhabu kama red card zinakuwa ni chache sana.
Yes.
Leo tunashuhudia mwaka wa 21 kwenye ngao ya jamii, lakini kuna red card moja tu bwana Shafi ambayo aliipata Tadeo Lwanga mwaka jana kwenye mechi ya ngao ya jamii kati ya Young Africans na Simba, aliipata dakika ya 83 kwa dakika 7 zikiwa zimesalia mpira kuisha, wakati huo tayari Simba akiwa nyuma kwa bao 1-0. Kwa hiyo mara nyingi sana yani anatajwa Tadeo Lwanga ndio mchezaji ambaye mpaka hivi sasa yeye ana kadi nyekundu pekee. Na hii imekuwa ni pressure kubwa kwa mechi za dabi hizi sasa. Issue za kutoa penalty ama kadi nyekundu, kuna kipindi unaona ile inastahili kadi nyekundu, lakini mwamuzi kwa busara zake anaifunika, ama ile inastahili ni red card, mwamuzi anaifunika. Na anatajwa Kenneth Mkapa ambaye tukitoka nje kidogo ya hii michuano ya ngao ilikuwa ni kwenye klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati ambayo ilifanyika pale Zanzibar mwaka 92. Maana yake tukitaja mwaka 92 bwana Shafi ni miaka 30 sasa.
Yeah.
Kenneth Mkapa yeye ndio mchezaji ambaye katika historia ya mechi za dabi amekuwa mchezaji wa kwanza kupewa kadi nyekundu ya mapema kabisa dakika 9 baada ya kumfanyia faulo mbaya Damian Kimti wa Simba Sports. Na tukawashuhudia Yanga katika ile mechi kwa sababu ilichezwa dakika 120. Wakicheza dakika zote 120 wakiwa pungufu. Lakini mpira uliopigwa, kuna siku nipata kuzungumza na mmoja wa wachezaji wa zamani wa Simba, George Masat, nani Fikiri Magoso. Anasema tulicheza na Yanga ambao baada ya kupewa kadi nyekundu kuna kipindi kama tutaka kumwomba mwamuzi kwamba tusimamishe game, Yanga wanaonekana wako wengi, kwamba unaweza kusema wako 12 13. Sasa nilikuwa naongea na mwenzangu George Masatu, vipi? Hawa jamaa kuna mtu kapewa kadi nyekundu, mbona speed yao imekuwa kubwa sana? Kwa hiyo ikatoka ile kadi nyekundu, lakini bado Yanga hawakutoka mchezoni. Licha kwamba walikuja kupoteza kwa mikwaju ya penalty, lakini kwenye dakika 120 game ikaisha kwa sare kufungana bao 1-1. Kwa hiyo kwa Tadeo Lwanga amekuwa ndo mchezaji wa kwanza kupewa kadi nyekundu kwenye hii michuano. Kwa sababu bado inaendelea, hizi ngao za jamii zinaendelea, si ndio? Hatujui leo itakuwa kwa nani. Na katika historia ya hizi ngao za jamii kwamba hakukuwa na penalty katika mechi za dabi. Na sidhani bwana Shafi kwamba makosa ya kutoa penalty hayafanyiki ama ndani ya box mle ama kadi nyekundu watu hawastahili, lakini zinakuwa busara ya waamuzi.
Kwa hiyo zinakuwa ni busara za refa.
Na ukiangalia Shafi, mfano nilishuhudia penalty moja mwaka 90 Simba na Yanga. Aliushika mpira kwa maksudi Saidi Zimbwe kwa kudhania kwamba mwamuzi Musa Liaunga amepuliza filimbi kwamba kuna madhambi yametokea, lakini hakuwa na filimbi. Saidi Zimbwe akaushika mpira, anakwenda kuutenga, mwamuzi akanyosha tuta. Na anamshangaa vipi sasa? Refa mimi ndio umepiga filimbi. Lakini kumbe hakuwa na filimbi, weka tuta hapo. Ikawekwa tuta pale ambayo alipata Simba, ikapigwa na Hamisi Gaga, ile penalty akakosa Hamisi Gaga. Sasa ile penalty kilichofanyika hapa ilikuwa ni assist baada ya mpira kugonga mwamba. Wakati wachezaji wote wa Simba na Yanga wamekuja kulizunguruka boksi la Yanga pale. Ule mpira ukapokelewa na mtu mmoja anaitwa Thomas Kipese, akaenda kufunga goli golini kwa Simba. Kwa hiyo penalty wamefunga Simba, wamepiga Simba, goli limeenda kufungwa golini kwao. Hii ilikuwa ni mwaka 90, moja ya penalty za maajabu sana. Sasa baada ya pale hakukuwa na penalty tena. Ikaja kutoka penalty mwaka 96 kwenye kombe la Hedex. Simba na Yanga pale Dar es Salaam tena uwanja wa Taifa ambao sasa hivi tunaita uwanja wa Uhuru. Kwa miaka 6 mfululizo.
Hakukuwa na penalty. Na kutokea hapo 90 tukaja kushuhudia kadi nyekundu 92. Nikaja kutokea tena kadi nyekundu 94 kwa William Martin ambaye alimchezea rafu Dua Saidi. Kwa Simba na Yanga kukaa miaka 4, 5, 6 bila kadi nyekundu, bila penalty ni kitu cha kawaida sana. Sasa angalia hiyo penalty ya mwaka 96, si ndio? Ikaja kipindi kirefu sana haikupigwa penalty mpaka 98 Simba akaja kupiga baada ya miaka miwili Simba wakapata penalty kwenye mechi ya ligi kuu kati yao na Yanga, penalty ambayo alipiga Abu Juma. Kwa hiyo sijajua hapa kwenye mechi za Simba na Yanga ugumu wa kupatikana penalty, ugumu wa kadi nyekundu ambao wanakwenda kupatikana kwenye hizi mechi. Na kuna muda ni busara za waamuzi ama kelele za watu zikiwa nyingi kwamba zinatoka. Mfano Shafi utakuwa shahidi kwa Jose Mourinho. Ilikuwa ni mwaka 2006 2007 alipozungumza kwamba Old Trafford kupewa penalty ni ngumu sana kwa wapinzani.
Yes.
Tuliona baada ya kauli ile 2008 Liverpool akipata penalty mbili kwenye mechi ya ligi kuu pale nchini Uingereza kwenye uwanja wa Old Trafford. Lakini tulishuhudia United pale wao hawakupigiwa penalty hata moja. Pale Old Trafford walipiga penalty kama 10. Nje ya Old Trafford United walipiga penalty 7. Umeona? Kwa hiyo katika msimu ule penalty United walikuwa na penalty kama 17 ambazo walizifunga. Lakini wao walipigiwa penalty kama 3 hivi nje ya Old Trafford. Ila pale Old Trafford karibuni miaka mitatu minne hakukuwa na penalty hata moja ambayo imetoka. Baada ya kauli ya Mourinho ndio ikaja kutoka penalty. Kwa hiyo mara nyingi sana hizi mechi za dabi huwa zinakuwa na pressure kubwa, mechi ambazo zinaharibu maisha ya watu, mechi ambazo zinatengeneza maisha ya watu na zinaibua watu kutoka sehemu mbalimbali. Yaani sehemu moja ya kuaminika ama kutoaminika ni pale kwenye mechi ya dabi, watu wanakuangalia umefanya nini, iwe kwa mwalimu, iwe kwa kiongozi, iwe kwa kocha, kwa wachezaji, hasa wachezaji kwenye idara ya goalkeeping ndio umekuwa na pressure kubwa sana, pamoja na washambuliaji, kwamba unakuja kufanya nini hii mechi ya dabi, utatufanyia nini?
Tunafahamu kwamba Simba na Yanga ndio timu kubwa kwa Tanzania sasa hivi, na inasemekana hata vilabu vingine mule mule ndani tena wenyewe kuna Simba na Yanga. Yaani ukiachana kama labda ni Azam ama ni Singida sijui nani, yaani mule mule ndani wachezaji lazima kuna, yani kuna fulani kipande fulani watakuwa Simba na kuna kipande watakuwa wako Yanga.
Lakini atakuwa upande ule yeah.
Sasa zinapokutana hizi timu hasa katika ngao ya hisani, na ukizingatia ndio linaenda kufunguliwa pazia la ligi kuu, wewe unadhani pressure ya watu leo ikoje?
Shafi, kwa pressure hizi timu ni kwamba mtu anaangalia ile wanasema ya Rabi nafsi yangu, kila mmoja anaangalia nafsi yake. Wapo wachezaji ambao unajua kabisa huyu mapenzi yake ni kwa timu fulani, lakini amefanya vizuri sana kazi akiwa huku, na unajua huyu kabisa yuko upande fulani, pia amefanya vizuri kazi akiwa huku, na pengine hajapata hata hiyo nafasi ya kwenda kucheza kule, na atokea akiwa klabu ndogo. Mfano nilishuhudia kwa mchezaji kama Fikiri Magoso mwaka 89, yeye akiwa anachezea Reli daraja la pili, Yanga wanamtaka pale, lakini mapenzi yake yalikuwa makubwa kwa Simba, alikataa kata kata kwenda kuchezea Young Africans. Akasubiri mpaka mwaka 92 wakati Simba walipomhitaji, ndipo akaenda kucheza katika timu ambayo ameihitaji. Lakini kwa namuona mchezaji mmoja alikuwa Simba pale, Method Mogela, alicheza Simba kwa kiwango kikubwa sana kwa miaka kama miwili, lakini baadaye akaomba yeye mwenyewe, mimi nakwenda Yanga, ni klabu ambayo nimeipenda, sihitaji chochote, naomba nikacheze Young Africans kutimiza ndoto zangu. Akacheza kama kwa miaka mitatu mpaka umauti ulipomkuta, basi ndio ukawa mwisho wa maisha yake na mwisho wa mpira. Lakini alikuwa alipambana, lazima nikacheze pale. Na hata kwa mlinzi wa zamani wa Young Africans Godwin Aswile kutokea Mbeya kule, yeye pia alicheza Yanga kwa mafanikio makubwa sana, lakini pia kipindi akasema kwamba nahitaji nikachezee Simba, ni timu ambayo iko katika moyo wangu. Lakini hata siku moja Yanga hawajawahi kumtuhumu kwamba wewe ni shabiki wa Simba. Kwa sasa mtu anaangalia pale alipokuwa. Na kuna muda sasa hivi wachezaji wengi wamebadilika tofauti na miaka ya zamani, kwamba watu wanaangalia pesa, kwamba nikiifunga Simba, nikiifunga Yanga nitapata jina na pengine watanihitaji kwenda kucheza pale. Mfano nilikuwa namwangalia Dua Saidi wakati anachezea Small Simba Zanzibar pale, kwamba yeye amezifunga Simba, amezifunga Yanga zote hizi, na hata aliposajiliwa Simba akaenda Yanga akawa mwiba. Aliposajiliwa Simba mechi na Yanga, Yanga wote walikuwa wanamwangalia Dua Saidi, ni mchezaji ambaye alikuwa amewafunga anavyotaka. Alipokwenda Mtibwa baada ya kuachana na Simba akawa moto tena kwa Simba na Yanga, amezifunga sana hizi timu.
Kwa hiyo yeye anaangalia kwamba mimi nafanya nini. Kwa hiyo mara nyingi sana wachezaji wanashaka pamoja na mtazamaji kwamba mtu anaangalia pale alipokuwa. Leo hii anazungumzwa Siria Said Mzirai super coach. Kwa nini aliitwa super coach? Yeye mwaka 90 alizifundisha timu zote mbili hizi. Alianza na Simba mwaka 90, Simba akawafunga Yanga kwenye mechi ya kwanza dakika 6 tu. Mvumbi Omari anapiga shuti la mbali ambalo linakwenda kuamua mechi. Mwaka 90 huo huo, baada ya kutofautiana na uongozi wa Simba, Yanga wakamchukua kwenye mechi ya marejeano akaifunga Simba goli 3-1. Ndio ile ikatengenezwa Shafi, kama utaikumbuka vizuri, KLM, kampuni moja ambayo ilikuwa inafanya biashara kuuza matairi, KLM pale Arusha, na wale wachezaji wa Yanga majina yao ni zile herufi za kwanza zilikuwa linaendana na KLM, yani Kipese Lazaro Makumbi, kwa maana Thomas Kipese, Sanifu Lazaro na Makumbi Juma. Kwa hiyo sasa huyu ni Siria Said Mzirai ambaye ndani ya mwaka 90 ameiongoza Simba akaifunga Yanga, 90 hiyo akaiongoza Yanga akaifunga Simba. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaangalia kazi, lakini wapo makocha ambao unajua huyu leo isikie mfano leo nani King Kibade akafundishe Yanga ni vitu vya ajabu. Usikie Charles Boniface Mkwasa akafundishe Simba ni vitu vya ajabu. Kwa maana tayari walishajiwekea utawala kwamba mimi ni wa huku, mimi ni wa huku. Hata pale ukienda South Africa anatajwa kocha mmoja ambaye alishapita Young Africans anaitwa Kostadin Papic, raia wa Serbia, kwamba na yeye anaitwa super coach pale Afrika Kusini, kwamba amezifundisha timu mbili zote mahasimu, kwa maana Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, amefundisha kote huko Kostadin Papic. Sasa kwa Tanzania ni Siria Said Mzirai ambaye amefundisha kote huko. Lakini sasa hivi kwa wachezaji kwamba atatoka Simba atakwenda Yanga, atatoka Yanga atakwenda Simba, lengo ni kutafuta maisha na kutafuta karia yake. Na kwa wenzetu tunajua huu utamaduni kwamba umeshacheza sehemu fulani, kitendo cha kutoka kwenda kwingine, hasa tulikuamini, inakuwa ni gumzo kubwa sana. Mfano tukirudi hapa Tanzania, unamtaja mtu kama Zamoyoni Mogela ambaye mwaka 92 alitoka Simba na kwenda Yanga. Wakati huo aliahidiwa dau kubwa ambayo alipewa na uongozi wa Yanga chini ya Basi Gulamali, alipewa milioni 1. Milioni 1 ya mwaka 92 unataja sayari nyingine kabisa. Ikamtoa Mogela kwenda Yanga na akacheza mechi ya kwanza ilikuwa ni kule kwenye klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, na mechi ambayo ndio Yanga walipotea. Na kwenye hiyo mechi Yanga walikuwa na wachezaji watatu kutoka Simba, walikuwa na Method Mogela, wana Zamoyoni Mogela, wana Hamis Tobias Gaga. Lakini baadaye wakaja kukutana kwenye ligi mwaka 93. Yanga wanakuja pale wakati wanapasha misuli pale, Mogela anamfuata beki tatu wa Simba, Twa Hamidu. Wakati huo Mogela anacheza kama winga baada ya kutoka Simba kama striker wa katikati, alipokuja Yanga akaja kucheza kama namba 7. Sasa wakati wanapasha moto misuli pale, Mogela akamfuata Twa Hamidu, akamwambia Twa, leo itakuwa mwisho wako kuchezea Simba. Watakwambia umekula hela, mimi nitapita upande wako. Kwa kuwa mimi nacheza winga wa kulia na wewe winga wa kushoto na wewe beki wa kushoto, nitapita upande wako, utaambiwa leo umekula hela na ni mwisho wako wewe kuchezea Simba. Kama unabisha utaniambia. Na kweli kilichotokea kwamba mpira ukaanza ukapigwa kama dakika 10 hivi, Mogela anachukua mpira anampiga chenga Twa Hamidu, anakwenda anapiga pasi kwa Kizota, anafunga bao la kwanza. Kizota anaifungianga bao la kwanza pasi ya Mogela. Na wakati huo Simba walijiandaa kwamba leo twendeni tukamzomee Mogela. Baada ya lile bao Mogela anakwenda kwenye jukwaa la Simba anauliza vipi? Imekuwaje? Ikaja baadaye kama dakika 25 zimepita, kwa maana dakika 35 karibu na half time. Mogela tena anachukua mpira anamtafuta Twa Hamidu, anapita, anapiga cross nyingine, Kizota anaingia nayo bao la pili. Mogela anakwenda kwenye jukwaa la Simba anauliza vipi, niendelee kuwaumiza kwa pasi zangu za hatari? Na huu mwaka ndo Mogela pale Uganda walimtunga jina la DHL kwamba usafirishaji wa barua kwa haraka, kwamba pasi zake zinafika haraka, na ndio mwaka ambao aliongoza kwa assist Mogela kwenye klabu bingwa Afrika Mashariki pale Uganda na kwenye ligi kuu ya Tanzania bara alipiga assist kama 18 hivi, ambazo katika hizo assist 18 9 zilifungwa na Saidi Mwamba Kizota. Sasa baada ya mpira kuisha, mashabiki wa Simba walimfuata Mogela kwamba Mogela, inakuwaje hata wewe unatufanyia hivi? Umetoka Simba kweli, pasi zako ndio zinatufunga sisi. Wewe ni ndugu yetu. Mogela, sasa mimi nipo kazini. Nilikuwa Simba kazini, niko Yanga kazini, maisha yangu yanakwenda. Na kweli bwana Shafi, ndio ilikuwa mechi ya mwisho kwa Twa Hamidu kuchezea Simba. Baada ya pale aliachwa na Simba na hakucheza mechi yote baada ya pale, ndio mwanzoni tu ligi imeanza. Kwa hiyo mechi ambayo ilimharibia maisha Twa Hamidu na ikamjengea unani tena umaarufu mwingine Zamoyoni Mogela kwamba umefanya vizuri ukiwa Simba na unafanya vizuri ukiwa Young Africans mpaka anastaafu mpira.
Kwa hiyo mara nyingi zinakuwa ni mechi ambazo zinawajenga watu na kuwabomoa watu. Mojawapo Shafi niliwahi kukwambia hapa kwamba nani hizi mechi kwamba zinamjenga mchezaji na zinamtoa mchezaji. Kwa hiyo ukiangalia mara nyingi sana hata kwa viongozi, kwa makocha, hata kwa baadhi ya wanachama tumeona wanafukuzwa wanachama kupitia hizi mechi za dabi.
Kama ambavyo nimetanguliza kukwambia, leo niko na maktaba inayotembea. Yawezekana ukawa ni shabiki wa timu mojawapo kati ya Simba ama Yanga, lakini ukawa huyajui haya ambayo leo yanaenda kuongelewa. Tafadhali hebu tuliza pressure hapo hapo ulipo, kwa maana bado tuna mengi ambayo tungependa kukwambia. Adam, hizi dabi wanapokutana hasa hawa mahasimu huwa havikosekani vituko. Hebu twende tukaangazie vituko hivi. Ni vituko gani ambavyo wewe unavikumbuka na vipi ambavyo vilikuwa vimeshika nafasi za juu zaidi kushinda vituko vingine vyote?
Shafi pamoja na mtazamaji, unajua kwenye dabi ya mwaka 91 nilishuhudia vituko vingi sana. Kwanza anzia kwa utabiri. Unajua kuna wale watabiri wa nyota. Kuna mtabiri mmoja alikuwa anaitwa Kajura, Mr. Kajura alikuwa mtabiri maarufu sana kabla ya kujulikana kwa mtu kama Sheikh Yahya, alikuwa anaitwa huyu Kajura. Alikuwa mmoja wa watabiri maarufu, lakini alipoteza ule umaarufu wake kutokana na hii dabi. Wakati yeye si kiongozi wa timu, si shabiki, si mchezaji, yani hahusiki na jambo lote katika mpira, lakini alitabiri kwamba hii mechi Simba anakwenda kushinda. Ilikuwa ni Mei 18, 1991. Kwa hiyo Kajura akatabiri kwamba hii mechi Simba wanashinda hiyo Ijumaa. Lakini Jumamosi tulipoamka asubuhi kulikuwa na mtabiri mmoja anaitwa Mustafa Ibrahim ambaye alipata umaarufu kupitia hii mechi. Akasema Yanga wanashinda hii mechi, ili mradi tu uwanjani leo waingie saa 9 kasoro. Na kweli Yanga wakaingia saa 9 kasoro uwanjani. Hii mechi ndio Yanga wakaenda kushinda bao 1-0, ile bao la Said Swedi Skadi dakika 7 tu Mei 18. Sasa hii mechi kwamba ilianzia hapo kwa nini, kwa watabiri. Na hapa ndo kwa mwanzo na mwisho wa Kajura. Mr. Kajura utabiri wake wote, kila anachosema watu, huyo muongo bwana, achana naye. Nyota ikahamia kwa Mustafa Ibrahim ambaye alitabiri Yanga itashinda na kweli ikashinda, na wakaingia muda ule ambao amewatabiri kwamba mkiingia muda huu mtashinda. Kwa hapa ikamuibua mtabiri mpya, ikampoteza mtabiri maarufu Tanzania Mr. Kajura ambaye alipotea moja kwa moja baada ya dabi. Umeona hapa sasa imeharibu maisha ya mtu, maana kazi yake ilikuwa utabiri. Kingine kwenye hii mechi tulishuhudia Simba akifukuzwa watu wanne, yaani kwenye uongozi na kwenye pichi. Kulitokea inasemekana kundi la mashabiki wa Yanga, baadhi ya kikundi cha mashabiki wa Yanga ambao walikwenda nyumbani kwa wazazi wa Idi Pazi, golikipa wa Simba wakati wa Father Tanzania 1, kwamba tumekuja sisi ni watu wa Simba, tumekuja kwa mamake Idi Pazi, si ndio? Bwana Idi sisi ni mwenzetu, Simba mwenzetu miaka mingi, ametusaidia sana kwenye klabu yetu ya Simba, lakini kwa wenzetu Young Africans hii mechi bwana wamepiga sana kamati za ufundi. Kwa hiyo mambo ya kishirikina ni mengi sana. Tunaomba hii mechi mwanetu Idi Selemani, Idi Pazi asicheze hii mechi. Idi Pazi asicheze hii mechi kwa kuwa kidaka tu atakufa. Anaweza akapoteza maisha kwa jinsi ambavyo Yanga wamejiandaa. Sasa wakati huo simu za mkononi hakuna, bwana Shafi pamoja na mtazamaji wetu, kwamba kilichofanyika ilikuwa ni wiki mbili kabla ya mechi. Sasa wiki moja baadaye Idi Pazi anakwenda kuwasalimia wazazi wake, anapewa hizi taarifa kwamba bwana usifanye hiki, ukicheza hii mechi unaweza ukapoteza maisha. Idi akasema sio kweli, mpira hakuna vitu kama hivyo, na katika mpira mambo ya kishirikina hayapo. Kwa hiyo hao waliosema wamesema achana nayo. Basi Idi akarudi katika majukumu yake kama kawaida. Siku ya mechi kweli kama kawaida Idi akacheza ile mechi, akapoteza ile mechi. Simba akafungwa ile bao moja na Said Swedi Skadi. Ikaonekana kwamba Idi Pazi kuna watu wa Yanga walikuja wakajifanya wao ni Simba, walileta mzigo nyumbani kwenu, lakini kitu ambacho sio cha kweli. Na alidakwa kwa uchungu sana Idi Pazi mpaka anafungwa lile bao moja, wachezaji ambao aliumia sana. Kwa hiyo hii mechi ikamsababishia Idi Pazi akafungiwa miezi 6 na Simba, kwamba alituhumiwa kwamba amehujumu timu, lakini kitu ambacho sio cha kweli. Kwa angalia ameharibu maisha ya mtu hapa. Na wakati ndo ligi inakwenda mwishoni. Lakini tukirudi kwa kocha King Kibadeni, kwamba yeye kuna muda aliambiwa wakati gari linatoka kambini kwa Simba kwenda uwanjani, kuna sehemu inasemekana aliambiwa wapitie ili waelekee uwanjani, lakini King Kibadeni akamlazimisha kocha kwamba nani dereva basi tupite moja kwa moja kwenda uwanjani. Kwa baada ya mechi kuisha aliambiwa kwamba Kibadeni na dereva mmetuhujumu.
Na nyie kaeni pembeni. Wakati huo Simba ikiwa chini ya aliyekuwa mfadhili wa timu Shafi Bora. Yule Shafi Bora ni Mtanzania mwenye asili ya Asia ambaye alikuwa anatokea mkoani Ruvuma kule Songea. Ndio wafadhili wa mwanzoni wa kwenye klabu ya Simba. Shafi Bora kwamba uongozi wake ukamtumu Kibadeni, wewe na kocha mmetuhujumu, kaeni pembeni, na nani na dereva mmetuhujumu. Angalia dabi mpaka dereva wa basi anafukuzwa kazi. Akafuata meneja wa timu Azim Dewji. Na yeye akaambia kuna wewe, kwa nini kocha na dereva wanashauriana kupeleka gari uwanjani bila kupitia huku kwenye mambo yetu kwanza, alafu twende uwanjani na wewe unakubali kwa nini?
Na wewe unakubali.
Na wewe meneja kaa pembeni. Azim Dewji akakaa pembeni, ambaye baadaye kuja kwa mfadhili mkubwa tu kwenye klabu ya Simba. Kwa haya ni maisha ambayo ni dabi ambayo imeharibu maisha ya wachezaji. Lakini tukija kwa Young Africans, baada ya kipigo cha mwaka 94, Yanga walichezea bao 4-1 kwenye mechi ya ligi. Ilikuwa ni Julai 2, 1994. Baada ya ligi kuisha, tulishuhudia Yanga wakifukuza timu nzima wakibakia na wachezaji 7 tu. Ndio kile kikosi cha Yanga B ambacho walikuja kukipandisha. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Anwar Awadhi, baada ya kumaliza tu darasa la 7 shule ya msingi Mnazi Mmoja, 94 95 anasajili Young Africans. Alikuja mtu mmoja anaitwa Silvatus Ibrahim. Ndio kipindi ambacho Nonda Shabani Papi anatoka Kongo anakuja kujiunga na Young Africans. Ilikuwa ni Yanga Yoswe. Lakini hii ni baada ya maamuzi magumu kufanywa na uongozi wa Yanga chini ya George Custom Pondela ambaye alikuwa katibu mkuu, katibu ambaye alikuwa na nguvu, na mwenyekiti wake Jabir Katundu, kwamba walifukuza timu nzima wachezaji 23 na kubakia na wachezaji 7 baada ya kipigo cha bao 4-1. Lakini tukashuhudia mwaka 2007 yaliwakuta Ivo Mapunda na Shedrack Nsajigwa kwamba wao walituhumiwa tu kwamba wamehujumu timu, wakafungiwa miezi 6 na kutishiwa maisha na baadhi ya viongozi manini mashabiki wa Young Africans. Kwa mara nyingi sana, yani kwenye hizi mechi mchezaji asikosee. Unaweza kufanya kosa la kawaida tu la kibinadamu ukaambiwa umehujumu timu. Ni ngumu sana kuaminika unapofanya makosa kwenye hizi timu, hasa ukiwa umetokea upande wa pili, hata kama ukiwa pale pale. Wapo wachezaji ambao wamecheza kwa uaminifu mkubwa wenye vilabu, lakini mechi moja tu ya dabi anapoharibu huwa mara nyingi anapotea kabisa. Kwa hiyo moja ya vituko ni hivi, lakini pia viongozi, makocha ambao wamewahi kukutana na madhara haya. Na kuna kipindi Yanga walimuondoa Jack Chamangwana ambaye alikuwa kocha. Aliambia kweli unatupa ubingwa, lakini mbona hatuwafungi Simba? Kwa nini unatupa ubingwa alafu hatuwafungi Simba? Mfano leo hii unazungumzia Simba wana mechi kama 5 hivi hawajawahi kupata ushindi dhidi ya Young Africans. Watu wanaulizana hivi. Zikifika mechi 10 au 7 watu wataanza kuulizana kwa nini hatuwafungi Yanga? Kwa hiyo mara nyingi sana hizi dabi, yani vituko, watu wanaangalia umeshindaje. Yani ilifika kipindi kwamba timu ni afadhali ni ukose ubingwa lakini nimfunge mtani.
Nimfunge mtani.
Ni afadhali nikafungwe na Zamalek kuliko kufungwa na Yanga. Mfano nilishuhudia miaka ya zamani kwamba mwaka 93 Simba wanacheza fainali ya CAF, walicheza mpaka fainali, lakini akija na Yanga huku mziki anausoma. Simba anakuwa bingwa na akicheza na Yanga kafungwa. Ikaja kuama 2005 Yanga bingwa wa Tanzania bara, lakini kafungwa mechi zote mbili na Simba. Ndio hicho kilichofuata kwamba Jack Chamangwana anakaa pembeni. Kweli tumechukua ubingwa, lakini kwa nini hatuwafunge Simba? Watu wanaangalia kwenye mechi za dabi wanafanya nini? Mechi ambazo zina. Na sasa hivi ukiangalia Shafi kwamba mechi za dabi, kwa nini pressure imepungua miongoni mwa wachezaji? Kwamba ni mechi ambazo zinahusisha wachezaji wa mataifa mbalimbali. Kwamba mimi nimetoka zangu Kongo nimekuja kufanya kazi. Lakini kwa mchezaji wa Kitanzania ni mechi ambayo inamjengea pressure kubwa. Na ndio maana ishangazi mpaka hivi sasa ligi yetu ya Tanzania inaonekana ligi ya kawaida, lakini ndio ligi ambayo inatoa dabi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Tukianzia pale Misri kwa Zamalek na Ahly ambao wenzetu mpaka wamefikia mahara kwamba marefu wanatoka nje ya nchi. Nenda pale Afrika Kusini, Orlando Pirates na Kaizer Chiefs. Hii ni dabi ya pili kwa ukubwa barani Afrika. Dabi ya tatu ni pale Morocco kati ya Wydad Casablanca na Raja Casablanca. Sasa hivi wanaita Raja Atletico. Ya nne ni pale nchini Tunisia kati ya Esperance na Etoile du Sahel. Ya tano ndio hii ya Simba na Yanga. Sasa angalia Kongo ambako inapatikana klabu kubwa kama TP Mazembe. Inapatikana klabu kubwa kama AS Vita, lakini dabi yao inaonekana ya kawaida mbele ya Simba na Yanga. Na ligi ya Kongo ni ngumu kuliko ya Tanzania. Lakini kwa nini dabi ya Kongo ya Tanzania imekuwa kubwa kuliko ile ya Kongo? Afrika Magharibi, nenda Cameroon pale. Sasa pale Cameroon Shafi kuna zile wanaita Tony Sport du Yaounde na Canon Sport du Yaounde. Na zenyewe miaka 70 80 zilikuwa na dabi kubwa sana Kabla wenzetu kuangalia na kufocus kwamba kupeleka wachezaji wao nje. Lakini miaka ya 80, 70 mpaka 90, moja ya dabi zilikuwa kubwa sana ni kule Cameroon pale. Na moto unawaka zikipigwa, na wenyewe na majina yao ya Kifaransa kwamba Tony Sport du Yaounde, yani radi ya kimichezo kutoka Yaounde. Yaounde. Wanasema ni mzinga wa kimichezo kutoka Yaounde. Haya ni majina yao ya Kifaransa kwamba haya hizi zinapokutana kwa kuna radi na mzinga zinakutana kati hapa. Nini kinafuata? Ndio sasa hivi dabi imepotea. Kwenye imeibuka klabu kama Coton Sports ya Cameroon ndio imefunika ule utawala wa Canon Sport du Yaounde na Tony Sport du Yaounde. Hata nchini Afrika Kusini kwa mfano kuibuka kwa Mamelodi Sundowns, lakini kwenye kumeshindwa kufifisha ile dabi ya wanasema nani Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Bado dabi yao iko juu vile vile, licha kwamba Mamelodi Sundowns ndio wanaonekana kuliteka soka la pale nchini Afrika Kusini. Mfano Kenya, miaka ya zamani kulikuwa na dabi ile ya Gor Mahia na FC Leopard. Hapa katikati, baada ya shirikisho la Kenya kuzishusha daraja zile timu, wakaua kabisa mpira. Kwa hiyo ikabidi wazirudishe tena, na wanafanya kazi kubwa mpaka hivi sasa tokea mwaka 2007 kuzirudisha hizi timu katika ramani, bado wanapambana. Na nakumbuka kati Gor Mahia na FC Leopard zikicheza huko, sisi Tanzania tunakaa tunasikiliza kwamba leo Kenya kuna dabi. Dabi kubwa kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni dabi ya kwanza Afrika Mashariki ni ya Simba na Yanga, ya pili ni ile ya pale Nairobi kati ya Kenya na Kenya Breweries na Gor Mahia. Na ni FC Leopards na Gor Mahia. Lakini sasa kwa baada ya kupotea hizi timu na ligi ya Kenya imepotea. Na leo hii asije akajidanganya mtu sasa kwamba ni uwe Simba na Yanga. Ukiua Simba na Yanga ndio umeuzika mpira. Kwa sababu mpira wa Tanzania kwanza kichocheo cha kwanza ni dabi. Na wanasema baadhi ya watu, nilikuwa siku moja na mnukuu nani Emmanuel Okwi, kuna mtandao mmoja alikuwa akiongea nao kwamba kwa nini Tanzania wenzetu wameitengeneza dabi yao kuwa kubwa. Ni moja, kwa nini wasifanye kuwa kivutio cha utalii? Kwa maana hii dabi ya Simba na Yanga kwa nini siwe kivutio cha utalii? Ina matukio mengi ya kihistoria na ya sasa na yatakayokuja. Na ndio maana hizi timu kwamba zinapokutana kila siku mechi inakuwa ngumu. Nilikuwa nasikia naongea na mchezaji wa zamani wa Simba Nico Nyagawa. Aliwahi kusema kwamba hii mechi ya Simba na Yanga mara nyingi inakuwa ni ngeni kila siku unapokwenda kucheza. Yaani hata ufunge goli ngapi katika mechi iliyopita, mechi inayokuja inakuwa ni nyingine, hata kama umecheza mechi ngapi, mechi inayokuja pia ni nyingine. Kwa hiyo mara nyingi sana hizi dabi zinakuwa ni ngumu sana, hasa kwa watu kujiandaa kisaikolojia, kwa sababu hata mchezaji wa kigeni akija, kuna muda anaambiwa bwana, hapa kuna Simba na Yanga, ifunge Yanga, ifunge Simba. Yanga kuliwahi kuwa na mchezaji mkubwa kabisa Boniface Ambani. Hakuheshimika kwa heshima ambayo aliipata pale Yanga, lakini hakuifunga Simba. Ben Mwalala hakufanya makubwa sana Young Africans, lakini aliifunga Simba mara mbili. Yeye akaambiwa mmoja wa wachezaji kukumbukwa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo hizi dabi yani ni sehemu ambazo zinakuwa na vituko vingi, lakini ni vituko ambavyo vya hatari. Waliwahi kujitahidi wenzetu wa Tanga pale African Sports na Coast kuwa na dabi yao, lakini ikawa imepotea kiasi fulani. Maana siku moja kulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Hussein Mwakuluzo, yeye alichezea African Sports, alikuwa ni shabiki wa African Sports. Alipohama kwenda Coast akasema mimi hakuna timu ninayoichukia duniani kama African Sports. Kwa hiyo hapa mara nyingi sana hizi dabi za miji ama za nchi zinakuwa na mambo mengi sana, lakini pia hata kwa mchezaji kutoka huko kwenda huku. Hapa nilimzungumzia Mogera, nikawazungumzia kina Lunyamila, mtu kama Kizota ambaye kuna siku alijutia, sasa bwana, nilipokwenda Simba kuna siku mbaya ilinikuta, niliwafunga Yanga, kitu ambacho sikukipenda kabisa kuifunga Young Africans. Angalia pale Hispania, Luis Figo ni raia wa Ureno, alicheza Barcelona kwa mafanikio makubwa sana, lakini mwaka 2000 alipotoka kwenda Real Madrid alitupiwa kichwa cha nguruwe wakati alikwenda kupiga kona, kwamba ni tukio ambalo liliwauzi mashabiki wa Barcelona kwamba kwa nini umetoka Barcelona kwenda Real Madrid. Wakati Inter Milan wanamuuza Zlatan Ibrahimovic mwaka 2009 2010 kwenda Barcelona, sharti ambayo aliwapa msimuuze AC Milan. Yaani mkitaka kumuuza mkataba wetu unasema msimuuze klabu ya AC Milan. Kwa hiyo angalia uhasama wa hizi timu. Yaani ile dabi yao sasa inapelekea mpaka hata kwenye masuala ya maslahi ama mikataba inakuwa na upinzani. Nenda nchini Argentina, River Plate na Boca Juniors. Yaani wiki moja kabla tiketi zimekwisha. Vurugu kubwa kwanza kuipata hiyo tiketi. Sasa ukija huku Afrika Mashariki, dabi kubwa ni ya Simba Sports dhidi ya Young Africans. Hebu tusubiri leo baada ya dakika 90 kama kutakuwa na 120 ama matuta, nani atakwenda kuwa mshindi. Kwa hiyo mara nyingi sana nasema Hasa katika zile mechi ambazo mfano mechi za ligi. Ukiona mpaka dakika ya 75 hakuna goli, basi mechi inakwenda kulala kama ilivyo. Isipokuwa hizi mechi za kuamua kwamba lazima apatikane mshindi, ndio hakuna jinsi mshindi apatikane. Kwa sababu hizi timu zenyewe ukiwauliza baadhi ya wahusika katika hizi timu wanaambia kitu ambacho sitaki kucheza, sitaki kucheza na Simba. Huyu ukimuuliza atakwambia sitaki kucheza na Yanga. Yaani kama ni amri yao hii mechi ingefutwa, yaani kusiwe na mechi ya Simba na Yanga kwenye ligi. Yaani wewe utachukua pointi moja, pointi moja basi yameisha. Lakini kwenye hizi mechi za kuamua sasa lazima apatikane mshindi kama ngao ya jamii leo. Ndio jamaa wanakutana, yani imebidi. Yaani kwa mfano leo mnyama kama Simba polini. Katika ukiwauliza hata wale wataalamu wa wanyama pori anakuambia kitu ambacho Simba hapendi kuwinda, hapendi kuwinda nyati. Ni nyama ambayo utaipata lakini kuna mawili, kupona au kufa. Yaani sasa unafanya kazi ya hatari bwana Shafi.
Okay.
Na kwamba leo unaamua mimi nakuwa jambazi, sawa. Nitapata maslahi lakini nikipatikana mimi nimekufa. Ndio hizi mechi kwamba yani sitaki kukutana na mpinzani wangu. Yaani dabi isiwepo kama ni amri yao.
Katika historia umemtaja Suleiman Matola akiwa kama mchezaji kipindi hicho, na tunaona leo Suleiman Matola akiwa ni kocha msaidizi wa Simba Sports Club. Hivi hawa wachezaji wanapokuwa makocha wanaleta chachu gani katika zile timu ambazo wanakuwa wanazifundisha?
Shafi, ni kweli kwamba wanasema hiki ni kizazi chetu. Na imekuwa hivyo kwa makocha wengi. Mfano hapo hapo tukibaki Simba, alikuwepo King Abdalla Kibadeni, amecheza hapo na mpaka leo anashikilia rekodi ya kufunga hat-trick mwaka 77 kwenye ushindi wa bao 6-0 ambao aliupata Simba Sports Club. Lakini tunaona alikuja mtu kama Jamhuri Kihwelo Julio, amefundisha Simba, amechezea Simba. Na hapo hapo Simba tukibaki mwaka 91 92 kulikuwa na mchezaji anacheza na anafundisha, Hassan Yahya Afifu. Hassan Afifu ambaye alicheza Simba akiwa mchezaji lakini pia kocha msaidizi chini ya King Kibadeni, na baadaye akapandishwa kuwa kocha mkuu baada hiyo za nini hiyo wasema disaster ambayo lilimkuta Kibadeni mwaka 91. Baadaye akapandishwa Hassan Afifu kuwa kocha mkuu pale. Leo hii kwa alikuwepo pia Amri Saidi ambaye amepita hapo kama kocha. Leo hii kwa Suleiman Matola. Suleiman Matola baada ya miaka 21 iliyopita kwamba yeye alikuwa mchezaji pale, kwa captain wa Simba mwaka 91 2001 wakati Simba anacheza ngao ya jamii dhidi ya Young Africans. Leo anakuja kama kocha msaidizi kwenye kikosi cha timu ya Simba. Kwa hiyo unasema kile kizazi. Ukienda Young Africans pia tulishuhudia tokea enzi hiyo kina Charles Boniface Mkwasa baada ya kustaafu akahudumu pale kama kocha. Fred Felix Minziro kuna kipindi akahudumu kama kocha. Tulimuona Sekilojo Chambua, tukamwona mtu kama Salvatore Edward akahudumu kama kocha. Kwa hiyo ndio hivi imekuwa wanaingia na kutoka. Licha kwamba Young Africans sasa hivi kwenye benchi lao hakuna hata Mtanzania mmoja, kwamba wote ni wageni. Lakini tukija kwa Suleiman Matola bado ameonekana kuaminika na amefanya vizuri na amekuwa msaada mkubwa. Hata wanaondoka makocha wakuu, lakini bado yupo. Kwa maana uongozi wa Simba umeona kwamba kuna kitu ambacho yeye anacho kwenye benchi la ufundi na anaijua vizuri Simba. Na ni kweli Suleiman Matola, moja ya eneo ambalo analiangalia sana ni idara midfield ya Simba. Unamtaja yule mchezaji kama Mzamiru Yassin yupo kwenye kikosi ya Simba. Jonas Mkude yupo kwenye kikosi cha timu ya Simba. Mkude ana mwaka wa 10, Mzamiru anakwenda kufikisha mwaka wa 7 huko kwenye kikosi cha Simba kwa jinsi ambavyo wamepambana, lakini yote unaangalia uwepo wa Suleiman Matola, pengine kuna kautamaduni fulani ambacho amekitengeneza ndani ya Simba kwamba tukiwini katika eneo la kiungo, basi ndio eneo ambalo linaweza kutuwini sisi, kutufanya tuwini kwenye mechi husika ama kwenye mashindano husika. Ndio maana amekuwa mchezaji kikosi cha kwanza kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naamini uwepo wa Suleiman Matola kwenye kikosi cha timu ya Simba kuna vitu vingi sana anavijua. Na nikimwangalia mfano Fred Felix Minziro, mara zote aliporudi kama kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya Yanga alifanya vizuri sana. Mfano nakumbuka mwaka 2012 kwenye michuano ya Kagame Cup pale Dar es Salaam. Minziro alipewa ile timu, alafu siku 6 kabla mashindano akaja kocha mmoja mzungu kutokea Ubelgiji kule, anaitwa Tom Saintfiet. Saintfiet yeye baada ya mashindano kuisha Yanga ikawa bingwa. Lakini mmoja wa makocha wa nje ambao hana majivuno mengi akasema, jamani, kazi kubwa ameifanya Fred Felix Minziro. Kwa sababu sio rahisi kwa kocha kuja siku 6 kabla mashindano kuanza alafu uchukue ubingwa useme kwamba mbinu zako zimeisaidia timu. Naamini Minziro ndo alifanya usajili na timu, nilimkuta kwenye pre-season na timu mpaka tunaingia kwenye msimu wa mashindano, yeye ndio ambaye ameiongoza vizuri Young Africans. Kwa hiyo naamini msaidizi wangu Minziro ni mtu wa kuigwa na anahitaji kufanya naye kazi kwa muda mrefu sana.
Na hata mwaka 2011 kabla hapo, wakati anakuja 2010 11, wakati anakuja Papic, yeye alikataa kuletewa Minziro, lakini baadaye akaambia ni afadhali uondoke wewe kama Papi nani Minziro alimkuta Papic. Sasa Papic wakati analetewa msaidizi Minziro akasema mimi naondoka, siwezi kufanya kazi na msaidizi ambaye sio chaguo langu, afu isitoshe alikuwa kocha mkuu kule, alikuwa Ruvu Shooting. Kwa hiyo Papic aondoka, akamwambia bwana wewe nenda, ila Minziro ataendelea kuwa kocha msaidizi. Yanga akamleta Sam Timbe. Kwa mara ya pili Papic aliporudishwa Yanga akasema niko tayari kufanya kazi na Minziro. Kwa hiyo hizi timu kuna kipindi zimejenga utamaduni kwamba bwana kwenye benchi la ufundi lazima awepo mtu ambaye anaujua utamaduni wa timu yetu, anajua falsafa za timu yetu, nini cha kufanya. Hata inasemekana kwenye mambo ya mambo za kiufundi, ile kocha msaidizi ni rahisi kumwambia nenda, na ndio maana wamekuwa wakidumu sana wa watu. Kwa hiyo ukiangalia kwa Suleiman Matola kwa kazi ambayo anaifanya, nadhani kuna tija ambayo Simba ameiona. Mfano leo kwenye kikosi cha Young Africans unamtaja mtu mmoja anaitwa nani, Sheikh Mngazija. Yeye ni daktari wa Yanga tokea 89, yuko kwenye benchi pale.
Ngoja.
Sasa Sheikh Mngazija daktari wa Yanga.
Umesema?
Sheikh Mngazija anaitwa Sheikh Mngazija. Yule daktari wa Yanga yuko pale toka 89 mpaka leo.
Mpaka leo
Sasa jiulize, 89 mpaka leo wachezaji wangapi, viongozi wangapi, watu wangapi wamepita pale Young Africans, lakini yeye yupo.
miaka 33.
33. Kuna wachezaji wengine wa Young Africans hawajazaliwa pale. Yeye yuko pale kwenye benchi. Nadhani mmoja wa madaktari ambao wamebaki kwenye timu moja kwa miaka mingi sana, Sheikh Mngazija. Na kuna bahati nzuri, kuna siku moja niliwahi kuongea naye akaniambia, bwana, mimi ni daktari wa mpira, nimesomea kule Bulgaria, nimekwenda Singapore na maeneo mengi tu. Nimesoma, kwa mimi ni daktari wa mpira na nimefanya kazi ndani ya Young Africans kwa kipindi kirefu sana. Sijawahi kuwaangusha. Kwa hiyo mmoja wa watu ambao wameaminika sana kwenye kikosi cha Young Africans. Na sidhani kama kuna mtumishi ama mchezaji ama mtu yote ambaye amewahi kukaa kwenye timu moja miaka 33. Hata Ferguson hakufikisha miaka 30 pale Manchester United. Kwa hiyo huyu ni Sheikh Mngazija ambaye ni daktari wa Young Africans.
Tumesema kwamba mechi hizi huwa hazitabiriki, lakini tukiangalia kulingana na sajili ambazo zimefanyika, kweli bado hatuwezi kupata picha ili goma leo linalalia wapi?
Ni ngumu sana bwana Shafi, ni ngumu sana. Na kikubwa ambacho nimekiona bado kwa Simba na Yanga zote, bado kuna baadhi ya wachezaji hawana fitness match. Na hii imekuwa ni shida sana kwa wachezaji wengi wa Kiafrika wanaporudi kutoka kwenye mapumziko ya msimu, hawarudi na ubora wao ambao wameondoka nao. Labda kitu ambacho nimekiona kwa Young Africans, kama wanahitaji ushindi, ni mwalimu Nasreddine Nabi kuanza katika dakika 45 za kwanza na wachezaji ambao walimaliza nao msimu. Kwa maana simuoni hata mgeni mmoja, kwa sababu Yanga imeingiza wachezaji wageni watano. Yupo Stephane Aziz Ki, yuko Bernard Morrison, yuko Lazarus Kambole ambaye leo atakosekana moja kwa moja kutokana na majeraha, yuko Bigirimana Gael yule raia wa Burundi, yuko Josie Lomalisa ambaye ni raia wa Kongo. Sasa wote nikiona bado match fitness hawana. Morrison kama atacheza atachezea uzoefu, lakini naye simuoni akianza dakika 45 za kwanza. Kitu ambacho ni hatari kama utaanzisha wachezaji ambao hawana fitness match. Yaani hawakucheza muda mrefu huko walikotoka. Mtu kama Aziz Ki okay, amemaliza mashindano juzi tu hapa, lakini anaonekana na yeye bado katika ile mechi dhidi ya Vipers siku ya Mwananchi ile, bado kuna vitu anavikosa, anakosa speed ama hajajua ni msingi gani ambao Young Africans wanakuja nao, mpira wa kupossess pasi moja moja ama wa speed. Na Yanga mara nyingi wachezaji ambao wanatokea pembeni huwa wanakuwa na speed, piga tukimbize, pasi mbili wako golini. Na ndio maana wanasema Yanga ni timu ambayo inaweza kudumu na mawinga kwa kipindi kirefu sana. Simba wana historia ya kudumu na magokipa kwa kipindi kirefu. Yanga watawataja wakati huo kina Celestin Sikinde Mbunga, alikuja mtu kama Thomas Kipese, akaja Eddie Jonas Mnyamila, wakaja kina Saidi Maulidi, kina Mrisho Ngassa, alipokuja Tuisila Kisinda hapa katikati tumeona kina Simon Msuva, sasa hivi amekuja mtu kama Jesus Moloko yule ambaye ameanza kuingia kwenye mfumo tokea mwanzoni tu baada ya kuingia Young Africans, kwamba ukiwa na mbio utapewa nafasi. Kwa hiyo mpira wa pasi mbili kwenda golini wameshafika, ndio falsafa yao. Kwa hiyo mara nyingi sana kwa mechi kama hizi, kwa jinsi ambavyo nimeiona Young Africans, Mwalimu Nabi kama ataanza na wachezaji wengi ambao walikuwa nao mwaka jana, ana nafasi kubwa ya kupata ushindi, na kama ataanza na washambuliaji wawili, kwa sababu niangalia Simba pale kwenye idara ya beki pale kwenye defense pale kati ya Ouattara na Enoch Inonga, kama watacheza hao wote namba 4 kwa asili, hakuna center half hapa. Kwa hiyo naamini kama mwalimu wa Simba ataanza na Joash Onyango afu akacheza na mmoja wapo kati ya Inonga na Ouattara itakuwa ni vizuri sana, ama akija na back 3, kwa maana kucheza na mabeki watatu wakati. Na kama Yanga wataanza na washambuliaji wawili, maana yake itakuwa ni hatari kubwa sana kwa Simba, kwa sababu Simba rotation lazima ifanyike. Kuna hayuko Tadeo Lwanga ambaye mwaka jana alikuwa na timu, hayuko Meddie Kagere, hayuko Tadeo Lwanga, hayuko Larry Bwalya, ameondoka Bernard Morrison.
Yeah.
Hawa ni wachezaji watano wa nje ambao wameachana na timu, na lazima nafasi zao zizibwe na watu, na wale watu wakiziba nafasi maana yake waje wacheze.
Yeah.
Hayupo pia Pascal Wawa, ndio maana ameingia nani Ouattara pale kwenye eneo la ulinzi, lakini pale mbele amekuja mtu kama nani Okra Nigeria, kuna nani Okwa huyu Nigeria, kuna Okra Mgana, kuna yule Dejan yule mzungu kutokea Serbia ambaye bado hatuja prove kwamba huyu ana kitu gani, lakini ujua Moses Phiri kupona kwa mtu kama Clatous Chama, maanake lazima rotation ifanyike kwa upande wa timu ya Simba.
Ndio.
Sasa shida inakujaje kwamba na wao pia wachezaji wengi wanaonekana kutokuwa na fitness match, kwamba kuendana na ile kasi ya timu. Sasa unatoka kwenye tamasha, umetoka kwenye pre-season, umekwenda kwenye tamasha la Simba Day ama Yanga Day, mechi inayofuata ni ya dabi, mechi ya pressure ambayo inaweza kujengea pressure ikakuharibu kabisa ama ikakutengeneza kuwa bora. Kwa hiyo wasiwasi ni huo kwamba kiufundi, kiachana pressure ya dabi, kiufundi ni hivyo kwamba Young Africans wakihitaji ushindi waanze na wachezaji wale kina Sure Boy, kina Faisal, kina Ucho, kina Bangala, kuna mtu kama nani Nondo Mwamnyeto ambaye kwa stori za mitaani watu wengi wa Yanga wanaonekana wamkubali, lakini mchezaji ambaye kama Yanga asipoanza huenda akaleta madhara makubwa. Kwa mfano kama utamweka nje Bakari Nondo, si ndio? Utalazimika kumchezesha Bangala na Dickson Job 4 na 5, alafu nambari 6 ukamweka Aucho ama ukamweka nani Bigirimana na nani Gary Bigirimana ambaye anaonekana naye hana speed ya mchezo, hana fitness match ya kumudu dakika 90. Kwa hiyo sasa itakuwa ni madhara na pengine anaweza akapata moto tayari mshapoteza goli 2 au goli 1. Mnaufukuza mchezo sasa, inakuwa ni gharama nyingine.
Yeah.
Na kwa upande wa Simba of course lazima uanze na pale backline. Kwangu mimi kwa kwenye benchi la ufundi lazima uanze na Inonga na Onyango kwa sababu tayari wanaijua dabi. Wanajua tunakuja kucheza na Makambo ikoje. Tunacheza na Fiston Mayele ikoje. Leo hii ukimwambia Ouattara kwamba Mayele anahitaji ulinzi wa aina gani, hawezi kujua. Lakini Mayele kweli ni mchezaji ambaye anahitaji ulinzi saa zote, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambaye ana jukumu, anaona kwamba jukumu la kufunga ni jukumu lake. Hawezi kumaliza mechi moja bila shoot on target. Kwa hiyo shoot on target ina mawili, ni kufunga ama goalkeeper acheze.
Yeah.
Sasa lazima Simba anapoanza na ulinzi sawa, uwepo wa Aishi Manula na Benko Kulanya, kwa sababu Aishi Manula naye kuna 50-50 kwamba huenda asicheze kutokana na majeraha ambayo yanamsumbua. Kwa hiyo yote atakayeanza hapa, maanake kati ya Aisha Mabeno itakuwa ni vizuri, kulia kwa Shomari, kushoto kwa Shabalala, lakini pale katikati naamini kusiwe na rotation, kwamba sio vibaya akaanza na Onyango na Inonga. Hapa kwenye midfield maanake utakuja na mtu kama Victor Pan ambaye ni mgeni, una mtu kama nani Sedo Kanuti yeye ni mwenyeji, una Jonas Mkude, una Mzamiru Yasin. Yaani sio mbaya huyu nani Akpan ni bora. Ryan anakosa speed, lakini lazima aanze na watu ambao watakuwa wamemzunguka. Yaani nyuma yake kuwe na mtu, mbele yake kuwe na mtu. Yaani chini akiwa Jonas Mkude, juu yake akiwa mtu kama Mzamiru Yasin ama Sedo Kanuti, alafu yeye akiwa katikati hapa. Maana yake atakuwa amezungukwa, atafanya kazi kwa maelekezo ya hawa. Uwepo wa Kibu Dennis, uwepo wa mtu kama Sako sio vibaya pale mbele akianza Chama na mtu kama Bwalya kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu Chama na Bwalya na hao wote ni Wazambia, watakuwa wanaongea lugha moja, itakuwa ni rahisi wao kufanya communication na kuamua nini cha kufanya. Kwa hiyo kwa upande wa timu zote mbili siamini kama timu ambayo itafanya rotation kubwa ikapata ushindi. Kwa hiyo ukiangalia, ukiachana na hizo pressure za dabi kwenye swala la kiufundi, naamini timu zote mbili kwanza zianze na wachezaji ambao wanazijua vizuri hizi mechi za dabi na walikuwepo na timu katika msimu uliopita. Yaani wachezaji ambao wataingiza yasiwe maingizo zaidi ya matatu. Zaidi ya matatu. Kwa maana ukianzia kwa Simba mfano kwenye idara ya midfield hapa kwa Akpan na kule mbele kwa mtu kama Moses Phiri. Yanga simuone hata mmoja wakianza wa kigeni zaidi ya mtu kama Bernard Morrison ambaye labda aje kuingia dakika 10 ama 20 za mwisho, kwa sababu yeye anaijua nature ya dabi, anajua falsafa za mpira, tayari ameshakuwa kama Mtanzania kwa hii miaka miwili ambayo amekaa Tanzania.
Yeah, amechanganya, amecheza kote kote.
Amecheza kote kote na amewahi kufunga goli kwenye mechi za dabi.
Yeah.
Kwa hiyo naamini hatakuwa na ugeni kivile kama ambavyo utaanza na mtu kama Aziz Ki ama mtu kama nani Jozi Lomalisa na mtu kama Gael Bigirimana.
Binafsi mimi kichwa kinaniuma, na hii ndiyo dabi inayokwenda kuwakutanisha watoto wa Kariakoo, huko Simba Upande mwingine ni Yanga. Nani ataibuka mshindi leo kwenye ngao ya jamii? Ningependa uniandikie kwenye maoni hapo chini. Lakini ukituandikia idadi ya magoli sio mbaya, na kama utatuambia nani atakwenda kufanya hayo, na yenyewe itapendeza zaidi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Shafi Kimanga, nikiwa na mchambuzi wangu Adam wa Kasim aka Maktaba Inayotembea. Hii ni Rans Online TV. Asante.